Watu wamekuwa wakikimbilia sana miujiza na watu kwa kukosa maarifa ndio maana wanaendelea kukimbilia watu ambao wanatumia mafuta ili kwamba waweze kupata miujiza yao kwa uharaka zaidi. Hosea 4 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa andiko hilo kwa sasa limeshakuwa sasa limeshatimia sana, mara kwa sababu watu hawana maarifa kabisa. Watu wengi hawana maarifa. Ili ujue kwamba watu hawana maarifa, watumishi wengi kwa sasa wamekuwa wakipigwa na njaa, wamekuwa wakikosa chakula, wamekuwa wakipigwa sana na njaa na wamekuwa wakibuni biashara ya kufanya. Watu wengi wakaona kwa sasa hivi kazi ambayo inalipa sana ni kanisa. Makanisa kwa sasa hivi wameshafanya kuwa ni biashara. Kazi ya Mungu, jina la Yesu limeshakuwa ni biashara. Watu wamekuwa sasa wanatumia jina la Yesu kutafuta hera. Kwa hiyo wapendwa, naomba tuwe makini sana. Wewe ambaye utatazama au ambaye unatazama video hii, naomba uweze kuwa makini sana. Hii dunia tuko nyakati za mwisho. Neno la Mungu linasema kwenye Biblia kwamba nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari sana, ambazo ndo hizi ambazo unaziona, na kutakuwepo na mpinga Kristo ambaye atakuwepo, na wapinga Kristo sasa hivi ni wengi sana, na ndio maana akija mtumishi ambaye anasema ukweli watu hawamwamini. Akija mtumishi ambaye anasema uongo akitumia mafuta na maji watu wanamwamini sana. Ili ujue kwamba mtumishi ni muongo, utakuta anauza. Utakuta anauza. Tangu lini neno la Mungu liuzwe? Tangu lini miujiza ya Mungu iuzwe? Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ambaye anatumia nguvu za Mungu atakuwa amepewa bure, atakuwa amepewa bure, na wewe na yeye anahitaji kuweza kutoa bure, anatakiwa kuweza kutoa bure bila kuuza wala kufanyeje. Nafikiri kama umetazama video hii, fuatilia channel yangu, fuatilia, nifuatilie kwa jina la Lameck Mnyika, utaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Kwa leo tuishie hapa, nifuatilie, tutajifunza mambo mengi yanayomhusu Mungu kwa undani zaidi. Asanteni, Mungu awabariki sana. Amen.